Anasema wajaalna naumakum subata, na tukajalia usingizi wenu kuwa ni starehe ya miili yenu. Mwili una starehe kwa kulala, ndio unapumzishwa, unaingizwa gereji. Utamuona mtu amelala akiwa amechoka kutokana na kazi za mchana, lakini wallahi kwa sababu usingizi umeambiwa ni starehe ya miili, mtu anaamka vizuri, hakunywa dawa kabisa. Kwa kule kulala kupumzisha ule mwili, anaamka hali ya kuwa mwili wake uko vizuri. Wajaalna laila libasa, na tukajalia alaila libasa, usiku kwamba ni stara. Wajaalna laila libasa, tukajalia usiku kwa ni stara. Kiasi kwamba mtu anaweza akasimama hapo usimuone, anaweza akakaa mtu hata yuko uchi usimuone. Wajaalna nahara maasha, na tukajalia annahara maasha, yani mchana kwamba ni wakati wa kutafutia maisha. Sasa itakuwa jambo la ajabu kwamba tena mchana ule ndio wakati wa maisha, alafu mtu amkuta analala mchana kutwa. Kwa hakika huu ni ubwege. Mchana Mwenyezi Mungu ameuzungumzia makusudio yake. Wajaalna nahara maasha, tumejalia mchana kwamba ni wakati wa kutafutia maisha. Wabanaina fawqakum sab'an shidada, na tukajenga juu yenu sab'an shidada, mbingu saba zenye nguvu. Hakuna siku kwamba mbingu zimebomoka kiasi kwamba unakuta malaika wanatengeneza. Sawa, Wajaalna sirajan wa haja, na tukajalia sirajan wa haja, taa zenye kutoa mwanga au zenye kutoa nuru. Hapa Mwenyezi Mungu anakusudia kwamba amejalia katika hizo mbingu akaweka humo siraja wa haja, taa zenye kutoa mwanga. Anakusudia jua, mwezi pamoja na nyota. Sawa, Wa anzalna minal musirati ma'an sajjaja, na tukateremsha kutoka katika mawingu ma'an sajjaja, maji yenye kububujika. Wa anzalna minal musirat, tukateremsha kutoka mawinguni ma'an sajjaja, maji yenye kububujika. Linukhrija bihi habban wa nabata, ili tutoe kwa maji hayo habban, tumba, wa nabata, na mimea, wa jannatin alfafa, na mabustani yenye kutatizana miti, yani yenye kujazana miti. Angalieni ufundi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine anasema yusqa bima'in wahid, ile mimea huwa inanyweshelezwa kwa maji mamoja, maji ya dizaini moja, lakini baadaye cha ajabu kuonyesha ufundi wa Allah subhanahu wa ta'ala, halafu maji yale yenye dizaini moja, yenye rangi moja, yenye ladha moja, basi yanatoa mimea ambayo ladha zake ziko tofauti tofauti. Ardhi ni moja, maji ni mamoja, shamba moja, lakini utaona mtu katika maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, shamba hilo moja, bondeni amepanda miwa, miwa inatoka ina ladha ya sukari. Shamba hilo hilo moja, juu yake amepanda michungwa, ina ladha nyingine, machungwa na ladha nyingine. Pembeni amepanda ndizi, zinatoka zina ladha ya sukari. Lakini utaona shamba hilo hilo amepanda pilipili, utakuta zina ladha nyingine yenye kuudhi, yenye kuwasha. Kwa baadhi ya watu pengine huwa wakaipenda ladha kama ile, lakini nyingine ni tofauti kabisa. Kwa utaona shamba moja, ardhi moja ile ile, maji yale yale mamoja, lakini Allah anatoa mimea yenye ladha tofauti tofauti. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin.
Hapa utaona kwamba kweli ametukuka Mwenyezi Mungu aliyekuwa ni mbora wa wenye kuumba. Kwa